Aliyependa kwao. Rais mstaafu Dr. Kikwete amwelezea kuwa mtatuzi wa changamoto za wananchi. Mzee Mwinyi asema alikuwa mwema, muwazi na mkweli. Hiyo ni habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Tanzanite. Lakini Mkuchika asema Mkapa alichukia rushwa na umaskini. Na habari nyingine katika gazeti hili la Tanzanite ni inayosema Dr. Kalimani alasilimisha uchorongaji utafutaji wa mafuta gesi, na choo cha ua wanafunzi wawili huko Rorya. Na habari nyingine ni inayosema Watanzania watakiwa kumwenzi Mkapa kwa uwazi na ukweli. Hilo ni gazeti la Tanzanite ambalo ndio limeweza kutufungu, ni gazeti kumradhi, gazeti la Jamvi la Habari ndio ambalo limeweza kutufungulia. Lakini pia kwa upande wa gazeti la Jiji, habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele kwa siku ya leo ni inayosema kwa heri Beni, JPM waongoza maziko yake kijijini kwao Lupaso. Mzee Mwinyi, Dr. Kikwete wamuelezea Mkapa. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema Mzee Mkapa alichukia umaskini. Hilo ni gazeti la Jiji. Kwa upande wake gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele kwa siku ya leo ni hii inayosema kwa heri, kwa heri, yani ni fupi tu, kwa heri. Anasema Mkapa azikwa rasmi, wananchi wa tembea Masasi hadi Lupaso. Kikwete asema ndiye aliyeasisi uchumi wa kati. Habari hii inaendelea ukurasa wa 24 gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na habari nyingine ni inayosema hatima ya uamuzi, wajumbe wagombea CCM ni Agosti 8. Hatima ya uamuzi wajumbe wagombea CCM ni Agosti 8. Ni wale wajumbe ambao waliwachuza wagombea, hasa hatima yao kwamba Agosti 8 itaamua nani ndiye mgombea. Na habari nyingine ni Vatican yaeleza kushtushwa na taarifa ya kifo cha Mkapa. Lakini pia habari hii imepambwa na picha ambayo ikionyesha jeneza la Mheshimiwa Benjamin Mkapa likishushwa kaburini. Na tukiachana gazeti la Nipashe, gazeti la Jamvi la Habari anasema pumzika kwa amani jemedali wetu, kwa ufupi sana. Na hivyo ndivyo ambavyo gazeti hili limekwenda kuandika. Lakini kwa upande wake gazeti la Mwananchi, habari kubwa katika gazeti la Majira, habari kubwa ni inasema Mkapa ahitimisha siku 29,800 duniani. Na habari nyingine inasema wafanyabiashara mbaloni utakatishaji wa fedha bilioni 5.5. Na habari nyingine katika gazeti hili la Nipashe, eti gazeti la Nipashe, gazeti la Mwananchi, gazeti la Majira ni inasema Dodoma yaja na teknolojia ya kisasa kilimo na ufugaji, serikali za mitaa zatajwa vinara kwa rushwa. Na habari nyingine, Waziri Mkuchika, hayati Mkapa alichukia sana rushwa na umaskini. Na habari nyingine ni hii inayosema rushwa ya wakasirisha CCM Iringa mjini, rushwa ya wakasirisha CCM Iringa mjini. Na hili ni gazeti la Majira. Ukitaka kujua kwamba rushwa imekasirisha vipi wana CCM Iringa mjini, basi tafuta gazeti la Majira, kama ilivyo kule Kilolo walivyokasirishwa na vitendo vya rushwa. Lakini nafikiri kwamba kwa sababu TAKUKURU hapo, wao watafanya kazi hii kuweza kutupa tathmini kwamba wangapi hali ya uchaguzi ikoaje na wangapi wamekamatwa kwa shutuma za rushwa na kesi ngapi zipo mahakamani. Haya ni mambo ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, wao wataweza kuja na jibu hilo. Lakini kwa upande wake gazeti la Uhuru, ukweli daima, habari kubwa katika gazeti la Uhuru ni inayosema Magufuli, Kikwete, Mwinyi wanena mazito ya Mkapa. Na habari nyingine ni inayosema wananchi Wananchi wadamka alfajiri kumwaga, ni huko wananchi wa Lupaso huko katika kijiji cha alikozaliwa Mheshimiwa Benjamin Mkapa. Lakini pia Papa Francis atuma salamu maalum maziko ya Mkapa. Hili ni gazeti la Uhuru, ukweli daima, ambao ndio nakwenda kuweza kutuhitimishia ungwe ya magazeti, habari zilizopewa kipaumbele. Hali katika gazeti la Mwana Spoti ambayo nakwenda kutufungia kabisa nini, anasema Kagere Lusajo wavunja rekodi, Mgosi apania makubwa Simba, na maziko ya Mkapa. Hii pia limekwenda kuandika gazeti la habari za michezo. Lakini Samata mtegoni, bosi wake atimliwa. Samata mtegoni, bosi wake atimliwa. Lakini pia habari nyingine inasema Arsenal ya mkazia msuli aibu. Lakini pia kigogo Yanga ashikilia mkataba wa streka mpya wa Yanga. Hili ni gazeti la Mwana Spoti, na haya ndio magazeti ambayo tumeweza kuwa nayo kwa siku ya leo, ikiwa ni siku ya Alhamisi tarehe 30 leo mwezi wa 7 mwaka 2020, ambapo tumekwenda kuweza kukusomea magazeti haya kwa siku ya leo. Kumbuka kabisa magazeti haya pia unaweza ukayapata katika mtandao wa www.matukiodaimamedia.co.tz, ama unaweza ukaingia katika Play Store ya Matukio Daima na ukapata magazeti haya, lakini pia ukapata habari kemkem katika mtandao wa Matukio Daima. Lakini zaidi usikose kuweza kujiunga na channel yetu ya Matukio Daima katika akaunti yako ya YouTube na utaweza kupata mambo mbashara kabisa. Tunakwenda kule wilayani Kilolo ambako tutakwenda kuweza kuongea na Faima Mohamed.
Bonyeza nyota kisha 9 kupata mwito huu bure.
Piga nyota 149 nyota 03 alama.
Halo.
Habari za wakati huu Faima Mohamed?
Salama kabisa, habari za hapo studio?
Hapa kwema kabisa, hapa ni Matukio Daima, habari wakati wote. Naamini kwamba umeamka na Matukio Daima, kipindi mjadala magazetini. Labda kwa faida tu ya mtazamaji angetaka kuweza kujua kwamba sauti ya Faima, Faima nani na nafasi yako?
Mi asante. Kwa majina naitwa Faima Mohamed, ni katibu wa UWT wilaya ya Kilolo.
Ndiyo Faima, kwamba tumeona kwamba maeneo mbalimbali uchaguzi wa jumuiya mbalimbali za chama na chaguzi za Chama cha Mapinduzi zimekwenda kuweza kumalizika. Kwa upande wa wilaya ya Kilolo, uchaguzi wa UWT umemalizikaje?
Nashukuru sana. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, uchaguzi kwetu ulifanyika vizuri na uchaguzi ulikuwa ni wa haki na wajumbe wote walifika kwa wakati na tuliweza kuchagua viongozi. Tuliweza kuwachagua viongozi ambao wanatakiwa kitarafa kwa kila tarafa, kwa sababu tarafa sisi kama wilaya ya Kilolo tunazo tarafa tatu. Tarafa ya Kilolo ilikuwa na wagombea 13, lakini tulikuwa tunawatafuta wagombea watano tu. Kwa hiyo wagombea walioshinda tulimpata mgombea wa kwanza alikuwa ni Juliet Agustino Mkolongwe, lakini mgombea wa pili aliyeshinda alikuwa ni Letina Mewa, watatu Teresia Kiswaga, wa nne Rehema Nyasi na watano alikuwa ni Loida Chengula kwa tarafa ya Kilolo. Lakini kwa tarafa ya Mazombe wagombea walikuwa 9, lakini tulikuwa tunawatafuta wagombea watatu tu. Wa kwanza alikuwa Fabiola Nzasure, watatu alikuwa Hilda Mogosi na wa pili alikuwa Hilda Mogosi na watatu alikuwa Sharifa Kadiro. Hiyo ni kwa tarafa ya Mazombe. Lakini kwa tarafa ya Mahenge wagombea walikuwa 8 na tulikuwa tunawatafuta wawili tu.
Wa madiwani wa viti maalum wawili tu ambao watawakilisha ile tarafa ya Mazombe. Kwa hiyo wagombea wawili walioshinda, wa kwanza alikuwa ni Wanini Makunga na wa pili alikuwa ni Mary Msigala. Ndio. Kwa hiyo hao ndio wagombea walioshinda kwenye hizo tarafa tatu za wilaya ya Kilolo.
Na katika mchakato huu wa kura za maoni ambapo hao wamepata kuweza kuongoza katika kura hizo, ni wagombea wangapi ambao labda waliweza kujitokeza kuomba nafasi hiyo ya udiwani viti maalum wilaya ya Ludewa, wilaya ya Kilolo?
Nashukuru. Kwa wilaya ya Kilolo kwa ujumla, wagombea walioomba hiyo nafasi ya udiwani viti maalum walikuwa 30 tu. Ndio wagombea walioomba nafasi za udiwani viti maalum. Lakini kila tarafa tulikuwa na idadi. Wilaya ya Kilolo kulikuwa kuna wagombea 13. Tulikuwa tunawatafuta wagombea washindi watano tu ambao ndio watapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa madiwani wa viti maalum. Lakini kwa tarafa ya Mazombe waligombea wagombea 9 na tulikuwa tunawatafuta watatu. Lakini tarafa ya Mahenge waligombea wagombea 8, lakini tulikuwa tunawatafuta wawili tu.
Na kati ya hao ambao wameongoza kura za maoni na hao waliojitokeza, madiwani wale ambao waliweza kuwepo katika kipindi kilichopita walipata kuweza kuomba tena ridhaa kwa wanachama?
Ndio, kati ya madiwani wa viti maalum 8 tuliokuwa nao, 7 walirudi katika hiyo nafasi ya udiwani viti maalum, lakini mmoja ya kurudi ya kugombea hiyo nafasi tena ya viti maalum. Kwa hiyo kati yao 7 walioomba, ambaye ameshindwa ni mmoja tu, lakini 6 wamerudi katika nafasi yao.
Okay. Na tuliambiwa pia aliyekuwa mwenyekiti, sio aliyekuwa mwenyekiti wa UWT naye aliweza kutia mguu katika uchaguzi huo. Hali ya matokeo kwake ilikuwaje?
Matokeo kwake ilikuwa ni nzuri kwa sababu tarafa ya Kilolo yeye ndo alikuwa mshindi wa kwanza, ndo aliyeongoza kwa tarafa ya Kilolo.
Kwa hivyo ndio aliyepata kura nyingi zaidi.
Ndio, ndo akafuata hao wengine wanne.
Faima, sisi kwanza tuweze kukushukuru kwa matokeo mazuri ambayo yamekwenda kujitosheleza vizuri, lakini kwamba labda hali ya mwamko kwa wanawake kuweza kujitokeza katika chaguzi hizi ndani ya chama, unafikiri kwamba kwa wilaya ya Kilolo kwamba imeshuka ama imepanda ukilinganisha na chaguzi nyingine zilizopata kupita?
Kwanza kabisa na mimi napenda kushukuru kwa hilo, lakini kwa kipindi hiki cha uchaguzi huu mwaka 2020 mwamko wa wanawake umekuwa, tuseme umekuwa na wamejitambua kwamba na wao inabidi wajitokeze kwa nini kugombea nafasi mbalimbali. Ukiangalia mwaka 2015 nafasi, tukianza na nafasi ya ubunge wa jimbo, wanawake hakuwepo mwanamke hata mmoja aliyegombea kwenye hiyo nafasi ya jimbo mwaka 2015. Lakini ukiangalia kwa kipindi hiki wanawake wamejitokeza wanne kugombea nafasi ya jimbo. Lakini pia ukiangalia idadi ya madiwani wa viti maalum walioomba nafasi ya udiwani katika kipindi hiki mwaka huu 2020 wameongezeka kuliko mwanzo walivyokuwa wameomba hiyo nafasi. Walikuwa wachache kuliko sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi mwamko wanawake wamekuwa na mwamko wa kugombea hizi nafasi za uongozi katika sehemu tofauti tofauti au katika nafasi tofauti tofauti bila kujali kwamba wanaenda kuchuana na nani.
Unafikiri Faima kwamba mwamko huu wa hawa wanawake majimboni na kwenye kata kwamba ni mwamko kwa ajili ya kutimiza demokrasia kwa maana ya kutaka kuweza kuongoza jamii, ama ni mwamko kwa ajili ya kuweza kuwasilisha CV ili ziweze kuonekana?
Nashukuru kwa swali zuri. Sio Watu wanataka tu kuonesha CV, hapana. Watu wamekuwa na mwamko kutokana na kazi nzuri anazozifanya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo wengi wamejitokeza kwa wingi ili kuendelea kufanya naye kazi, ili waweze kuendelea kumsapoti na kuhakikisha wanamsaidia kufika lile eneo analotaka kufika, kuifanya Tanzania iendelee kukua kiuchumi.
Katika maeneo mengine kwamba wanawake wamekuwa na malalamiko kwamba uchaguzi labda haukuwa huru na wa haki, wamezidiana kuweza kutoa chochote kwa wajumbe. Hali ya kwenu labda nyie Kilolo, malalamiko labda ya wagombea kwa wajumbe yapo kiasi gani? Kwa sababu wajumbe wanatajwa kwamba kuweza kufanya yao na watu kuweza kula zikapunguka kwa kula.
Kwa kweli mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, kwa wilaya yangu ya Kilolo sijapata malalamiko yoyote kuhusu watu kulalamika kwamba labda wajumbe wamepewa hiki lakini hawajamchagua mtu fulani. Hayo malalamiko mimi sijayapata. Kwa hiyo wagombea wangu mimi wote wameridhika na kukubaliana na matokeo, kwa sababu matokeo wameridhika nayo yalikuwa ni ya haki na huru, yalikuwa ni ya wazi, watu waliona mchakato mzima ulivyokuwa unaenda. Kwa hiyo wagombea wangu wote wameridhika na hamna mtu anayelalamika kusema labda yeye labda kaonewa au kapendelewa mtu mwingine, yeye kaonewa. Hilo jambo mimi sijalipokea katika ofisi yangu ya UWT wilaya ya Kilolo.
Wanawake ni jeshi, sisemi jeshi kubwa, nasema ni jeshi ambalo linajitegemea.
Kabisa. Kabisa.
Sasa labda mmejipangaje kwamba kuona kwamba ushiriki huu wa mchakato ndani ya chama pia wanawake hawa wao wanahamasika kuweza kushiriki kwa nguvu zote uchaguzi mkuu, kwa maana kuhamasisha jamii iweze kushiriki kupiga kura hiyo Oktoba 28 siku ya Jumatano ambapo uchaguzi utakwenda kufanyika.
Kwa kweli sisi kama wilaya yetu ya Kilolo kwa kushirikiana na uongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya, kushirikiana na katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Jafari Benjamin Kiele pamoja na sekretarieti nzima ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kilolo, tunaendelea kuhamasisha kwa wingi wanawake wajitokeze kwa wingi kuchagua viongozi mwezi wa 10, lakini pia tunaendelea kutoa elimu ili wanawake waweze kujitambua na kwenda kumchagua kiongozi aliye bora na kuhakikisha kwamba tunashinda kwa kishindo katika uchaguzi wetu mwezi wa 10. Lakini pia sisi hapa Chama cha Mapinduzi, shida yetu sio kushinda tu, shida yetu sisi ni kushinda kwa kishindo. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha wanawake, lakini pia kutoa elimu, na pia wanawake wanahamasika kwa sababu wengi wanaiona kazi nzuri inayofanywa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu ukiangalia kila eneo la maendeleo, Mheshimiwa wetu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kuhakikisha anafanya mambo mazuri. Ukiangalia kwenye barabara, ukiangalia swala la maji, ukiangalia swala la umeme, swala la mahospitali, mashule, swala la elimu, kila kitu mheshimiwa wetu amekigusa. Kwa hiyo wanawake wanahamasika kwa wingi na tunaamini kwamba wanawake sisi hatutakiangusha Chama cha Mapinduzi. Tutashinda kwa kishindo kwa kupitia kuendelea kuwahamasisha na wenyewe pia kwa kuendelea kuziona kazi nzuri zinazofanywa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tukizungumzia hiyo miradi mikubwa miwili, mradi wa maji na mradi wa hospitali, labda kwa wanawake wa wilaya ya Kilolo, kukosekana kwa miradi hii hapo awali ilikuwa ni kikwazo kiasi gani kwao?
Tukiangalia kwenye swala la maji, ilikuwa ni changamoto kubwa kwa sababu wanawake walikuwa wanalazimika kuamka usiku, wengine hata kulala hawalali, wanaenda kukaa kwenye sehemu za maji, wanaenda kusubiria maji, wanapanga foleni, muda mwingine ndoa zao zinaharibika kwa sababu ya swala la maji. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa kwa wanawake, lakini kwa sasa hivi juhudi za Mheshimiwa Rais umeziona na kazi Nzuri alizozifanya kwa kushirikiana na viongozi wake wa chini. Kwa hiyo sasa hivi wanawake, hilo swala la maji tena, kuharibika kwa ndoa, wengine kubakwa, wanapata magonjwa, wanapata nini, sasa hivi hilo swala limeisha. Kwa hiyo sasa hivi wanawake wanachota maji kwa uhuru. Mfano ukiangalia mradi wa maji ule pale Ilula, sasa hivi wanawake wamefurahishwa sana na juhudi alizozifanya Mheshimiwa Rais kwa kushirikiana na viongozi kuhakikisha kwamba Ilula pale mradi wa maji unakamilika. Kwa hiyo wanawake wananufaika kwa wingi kwa kupitia yale maji, na wengine sasa hivi wanaweza kufanya shughuli zao kuliko kuwaza kwamba tunatakiwa tukatafute maji. Lakini swala la hospitali, wanawake ukiangalia ndo asilimia kubwa ndo waanga wa swala la hospitali. Kama eneo halina hospitali, wanawake ndo wanapata shida, kwa sababu wanawake ndo wanaenda kujifungua, wanawake ndo hao wanaowalea watoto. Lakini kwa sababu hospitali sasa hivi imejengwa kubwa tena ya viwango, wilaya yetu ya Kilolo, wanawake sasa wameepukana na hilo swala. Lakini pia ukiangalia Dabaga kuna zahanati kubwa ambayo inafanya hadi operation. Kwa hiyo sasa hivi hamna tena mtu kusema vifo vitaendelea vya mama na watoto kwa pindi mtu anapokuwa anataka kujifungua. Operation inafanyika pale na shughuli nyingine mbalimbali za kihospitali wanawake wanafaidika nazo kuliko mwanzo ilivyokuwa.
Faima, kwamba umezungumzia swala la ubakaji na ndoa kuharibika kutokana na maji, mahusiano yake yakoje kwamba maji yalivyokuwa yakikosekana ndoa ziliharibika na wanawake walibakwa?
Kila mtu anajua kwamba asilimia kubwa wengi wanaotafuta maji ni wakina mama. Na wanapotoka usiku nyumbani saa 9, saa 10, wengine hadi saa 7, saa 8 wanaenda kutafuta maji. Humo njiani hujui wanakutana na wakina nani. Kuna watu ambao wanakuwa ni chanzo cha hayo matatizo. Wengine sio wakina mama tu ambao tayari wameshaingia kwenye ndoa, wengine ni watoto wa kike ambao unakuta wanabakwa pindi wanapokwenda kutafuta maji. Lakini wakina mama ndoa zao wanaachika kutokana na kwamba wanatoka usiku wa manane badala ya kukaa nyumbani na baba labda na familia, yeye anatoka usiku kwenda kutafuta maji. Kwa hiyo lilikuwa ni changamoto kubwa kwa kina mama. Ndoa zilikuwa zina changamoto kubwa kama hivyo kuachika sababu ya swala la maji.
Na Faima, kwamba labda kwamba tumeona kwamba mwenyekiti wako ameweza kugombea udiwani na ameweza kushinda, hongera kwake. Kwamba hasa kwa nafasi yake ya wenyekiti itakuwaje hapo Kilolo?
Asante. Kikatiba nafasi yake hata iache hiyo nafasi ya kuwa mwenyekiti, ataendelea na nafasi yake ya wenyekiti, lakini pia Mungu akimjalia akawa diwani, pia atakuwa na hiyo hiyo nafasi yake ya udiwani.
Kwa hivyo atakuwa na nafasi zote mbili ama moja atakuja kuachia?
Hapana, anakuwa nazo zote mbili. Kikanuni na kikatiba haikatazi kwamba akiwa diwani asiwe mwenyekiti wa UWT. Ndio.
Na kwa sasa kwamba UWT wilaya ya Kilolo inajivunia kwa sababu umeeleza miradi mingi ambayo serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Daktari John Pombe Magufuli imekwenda kufanya, na ndio sababu ambayo unasema kwamba hamtafuti kura tu, mnatafuta kura za ushindi.
Ndio.
Labda kwa upande wa UWT mmekwisha fanya nini kuona kwamba labda na nyie mnakuwa na miradi ya kwenu, ama mna miradi gani ambayo mnajivunia kwamba sisi UWT Kilolo na sisi tumo?
Kwanza kama UWT mradi ambao tunayo, kwanza tumeshaanzisha duka la UWT ambalo linauza sare za Chama cha Mapinduzi, lakini pia tuna ujenzi wa ukumbi kwa ajili ya jumuiya ya UWT ambao ukumbi kama Mungu akijalia ukawa umeisha huo ukumbi utasaidia shughuli mbalimbali za kijamii zitakuwa zinafanyikia pale. Kwa hiyo UWT itakuwa ni chanzo cha mapato, tutaweza kuwasaidia wanawake wa Kilolo, kwa sababu kama itakuwa inatokea masuala ya mafunzo ya ujasiriamali tutakuwa tunatumia ukumbi wetu. Kama kuna masuala mbalimbali mengine tutakuwa tunatumia pale pale ukumbini. Kwa hiyo Sasa hivi tunataka kuifanya kama wilaya ya Kilolo upande wa jumuiya ya UWT ya Chama cha Mapinduzi.
Tunaamini kabisa kwamba chaguzi zimemalizika, kwa maana wabunge wa majimbo, wabunge wa viti maalum, hali kadhalika madiwani wa viti maalum ambao ndio wamekwenda kufunga ungwe ya mafiga mawili kuelekea kunako figa la tatu la rais, kwa maana ya falsafa ya kwenu Chama cha Mapinduzi. Labda nini ambacho nyie kama UWT wilaya ya Kilolo mngetamani kuona kwamba wabunge wale wa viti maalum, madiwani wa viti maalum, hata kama walikuwa wanafanya wakati huu ambao wamekwisha pita na wanasubiri vikao vya juu kuweza kuamua vile wao watakavyo ama vinginevyo, nini ambacho mngetamani kuona kwamba hapo baadaye wanakuja kufanya kwa uhai wa UWT na wanawake wa wilaya ya Kilolo?
Mimi kwanza ningependa kusema kama Mungu akijalia, wabunge wetu ambao tumewachagua wakarudi hao hao, au vikao vikikalika vikawarudisha hao wabunge, vikawarudisha baadhi ya wabunge wakaja kushika hizo nafasi zao ambazo wamezigombea. Mimi ningependa labda kuomba tu ushirikiano. Ushirikiano ambao tutakuwa tunashirikiana baina ya hao viongozi na jumuiya ya UWT pamoja na chama kwa ujumla. Lakini pia ushirikiano huo ni kwa lengo la kuleta maendeleo. Maendeleo kwa wanawake, lakini pia na kwa chama kwa ujumla, ili kuhakikisha wanawake tunawafikisha pale wanapotakiwa wanawake kufika, lakini pia tunaliendeleza gurudumu la Chama cha Mapinduzi, kuendelea kufanya mambo mazuri ambayo yataendelea kukifanya Chama cha Mapinduzi kiwe katika nafasi nzuri na kiendelee kuwa katika nafasi nzuri.
Faima, kabla ya kuweza kuhitimisha kwa hayo mengi ya uchaguzi ndani ya UWT wilaya ya Kilolo, tunafahamu kwamba hapo jana Julai 29 Mheshimiwa mstaafu Rais Benjamin Mkapa ameweza kulazwa katika nyumba yake ya milele pale kijiji cha Lupaso Masasi mkoani Mtwara. Labda nyie kama UWT, zipi salamu za rambirambi kwa Watanzania ambao hivi sasa wanatutazama kila kona?
Samahani, unaweza ukarudia swali lako, sijakuelewa vizuri.
Zipi salamu za kwenu nyie UWT, ama mlimfahamu vipi Mheshimiwa Benjamin William Mkapa na mnaweza mkamzungumzia vipi leo?
Kwanza kabisa napenda kuwapa pole Watanzania wote kwa ujumla, lakini pia mheshimiwa wetu mstaafu Rais wetu Benjamin William Mkapa, yeye tutamkumbuka kwa mengi, mambo mengi aliyoyafanya, na kila Mtanzania anajua mambo mengi aliyoyafanya mheshimiwa wetu rais mstaafu. Kwanza kwenye masuala ya ujenzi wa uwanja, alijenga uwanja wa mpira, lakini aliweza kuhakikisha kwamba Watanzania wasibweteke, pia wafanye kazi. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanafanya kazi kipindi chake, na alikuwa anahamasisha swala la kazi. Lakini pia ni rais ambaye alikuwa ni rais wa haki, ni rais ambaye alikuwa ni mtetezi nayo wanyonge, alikuwa anawasaidia Watanzania na kuhakikisha kwamba Watanzania wanafika eneo ambalo wanalotakiwa kufika. Kwa hiyo sisi tutaendelea kumuenzi, lakini pia ushauri wangu kwa Watanzania wote, tuendelee kumuenzi na tuendelee kukumbuka yale mambo yote aliyoyafanya na tuweze kuyafanya kwa vitendo, yasikae tu katika maandishi na kuyasema tu, tuyaendelee ya kivitendo mambo yote ambayo mheshimiwa alikuwa anayasema katika nchi yetu.
Faima Mohamed, katibu wa UWT Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kilolo, Matukio Daima tuweze kukushukuru sana kwa kuweza kushiriki nasi katika kipindi hiki cha mjadala magazetini leo Alhamisi tarehe 30 2020. Asante sana.
Nashukuru sana na naomba tuendelee kufanya kazi na tuendelee kuhamasisha wakina mama waweze kujitokeza kwa wingi kushiriki katika masuala ya kimaendeleo, lakini pia kuhamasisha wanawake kujitokeza kwa wingi kushiriki Katika uchaguzi unaokuja kuhakikisha tunakichagua Chama cha Mapinduzi na kinashinda kwa kishindo na kura ziwe nyingi na za kutosha kwa Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikifuatiwa na wabunge pamoja na madiwani. Nashukuru sana na usiku mwema.
Asante sana. Asante pia. Naam, mtazamaji wa Matukio Daima, kwamba kipindi hewani ni mjadala magazetini, na tumekwenda kukusomea magazeti mbalimbali ambayo tayari yamekwisha tufikia hapa studio za Matukio Daima, lakini hali kadhalika tumeenda kuzungumza na katibu wa Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT wilaya ya Kilolo, Fahima Mohamed, ambaye amekwenda kuzungumzia hali halisi ya mwenendo wa uchaguzi wa kura za maoni ndani ya jumuiya hiyo na miradi mbalimbali ya kimaendeleo ambayo serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Daktari John Pombe Magufuli imekwenda kutekeleza. Na amezungumzia hasa miradi mingi, lakini kwamba mikubwa zaidi ambayo inagusa moja kwa moja wanawake wa wilaya ya Kilolo ni mradi wa maji, ambapo kutokana na tatizo kubwa la maji lililokuwepo hapo awali kwamba wanawake walikuwa wakilazimika kuamka saa 9 usiku kwenda kuteka maji na kwenda kusubiri maji, na mwisho wa siku kwamba madhara makubwa ambayo yalikuwa akiwakuta basi ni pamoja na kubakwa, ndoa zao kuharibika, kwa sababu muda wa saa 9 usiku unakuta kwamba ni muda mwafaka wa huyu mwanamke kuweza kuhudumia ndoa yake, kukaa na mwenzi wake, lakini kwamba saa 9 hiyo usiku yeye amebeba ndoo ya maji kwenda mtaani kwenda kutafuta maji. Kwa hivyo, lakini pia huko anakutana na wabaya watu ambao nao wanawezekana katika pilika pilika zao, na mwisho wa siku kwamba anaona kama ndege amenata tunduni, na mwisho wa siku kwamba wanawabaka wanawake, wanawabaka watoto wa kike, mambo yakawa si mambo tena. Lakini kwa sasa wamepatiwa miradi ya maji, maji wanachota wakiwa majumbani kwao. Kwa hivi ni ishara ya kusema wabakaji bye bye. Wabakaji bye bye. Lakini pia manyanyaso kwa mwanamke kutokana na maji katika ndoa bye bye. Wanaume ambao labda walikuwa wanatesa wake zao pindi wanapoenda kuchota maji bye bye. Maji sasa hivi utapata ukiwa nyumbani hapo hapo. Kama ulikuwa unaoga kwa wiki labda mara moja, sasa hivi mama unaenda kufungua tu koki mwenyewe, maji yanamiminika tu kama mvua. Kwa hivyo hiyo yote ni jitihada ya serikali ya awamu ya tano ambapo UWT wao wanapongeza. Lakini nyingine kwamba ni swala la hospitali kubwa kabisa ya kisasa pale wilayani Kilolo, ambayo hii imeweza kuepusha wanawake kusafiri umbali mrefu kwenda kupata huduma labda za kujifungua, huduma ya mama na mtoto. Sasa hivi wanapata wakiwa ndani ya wilaya yao hapo hapo wanapata huduma hiyo. Hayo ndo wanasema mengi ambayo wanakwenda kuishukuru serikali, na wao hawakwendi kutafuta kula tu, wanatafuta kula za ushindi. Lakini nyingine kwamba amewasa wale madiwani wa viti maalum na wabunge wa viti maalum ambao wameshinda, ambao wanasubiri tu vikao kuweza kuwathibitisha kwamba kuhakikisha kwamba anafanya kazi kwa karibu na jumuiya hiyo, ili miradi ambayo inaendelea jumuiya na jumuiya iendelee kuwa na uhai. Lakini zaidi ya yote kwamba tukutane Oktoba 28 siku ya Jumatano, ambapo takwenda kupiga kura na wanawake kwamba wanao wajibu wa kuweza kuendelea kuhamasisha jamii kushiriki katika uchaguzi huo. Mtazamaji, kwamba hakuna lenye mwanzo lisilokuwa na mwisho, na tambua siku zote muda ni ukuta, ukigombana nao muda utakwenda kuweza kushindana nao. Na tukushukuru sana mtazamaji ambao ulikuwa ukifuatilia kipindi hiki cha Mjadala Magazetini, na endelea kujitangaza na Matukio Daima, na tupigie simu kama una habari ama matangazo, basi tupigie 0754 026 299, 0754 026 299. Lakini pia unaweza ukafika ofisini kwetu makao makuu Iringa, lakini jengo la Imuku ambapo utatupata hapa. Lakini pia waandishi wetu wametapakaa nchi nzima, unaweza kukutana na waandishi wa Matukio Daima ukawasiliana nasi moja kwa moja.
Mount Royal Villa ni sehemu pekee mjini Iringa kwa wageni wanaohitaji utulivu na kubadilishana mawazo. Mount Royal Villa ni sehemu yenye hali nzuri ya hewa itakayokufanya ufurahie mapumziko yako kwa utulivu. Je, umefika mjini Iringa na unahitaji sehemu nzuri ya mapumziko kabla ya kuendelea na safari zako, na pengine mna masuala ya kibiashara ya kujadili sehemu yenye utulivu? Basi karibu Mount Royal Villa, ambapo pia utapata huduma za Wi-Fi bure, satellite na cable TV. Utapaki gari yako bure, huduma za kufua na kupasi nguo, huduma za mapokezi ni masaa 24, huduma za vyumbani, kuogelea katika swimming pools. Tuna vyumba vya mikutano, workshop, warsha mbalimbali na tuna vyakula aina nyingi ambavyo ni safi na salama.
Tunatoa huduma mbalimbali endapo mteja atahitaji kama usafiri na utalii. Tunatoa huduma za mapishi kwa shughuli mbalimbali za ndani ya hoteli pamoja na vyakula vya jioni. Tunapatikana barabara Mount Royal Villa State House, nyumba namba 13, kata Gangilonga, mjini Iringa. Au unaweza kuwasiliana nasi kwa kupitia simu namba 0738119555 au kwa email info@mountroyalvilla.com. Tutembelee kupitia website yetu www.mountroyalvilla.com.
Mount Royal Villa, jivunie uzoefu wa kifahari.